Ebana, karibu sana. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi ni mekundu hapo yameandikwa subscribe, utaweza kuyabonyeza na yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Ebana, moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, natakiwa ufahamu kwamba wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa hawalali, yani hawalali, kila siku wanapigania tasnia yao kuona kama wataweza kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuona kama wataweza kubeba bendera ya Tanzania, kuitoa Tanzania na kuweza kuipeperusha kimataifa. Tumekuwa tukiona baadhi ya watu wakifanya vitu vikubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Most especially tumekuwa tukiona watu akina Diamond Platnumz, tumekuwa tukiona akina Harmonize, tumekuwa tukiona akina Vanessa Mdee, akina Ali Kiba. Kila siku wanafanya juhudi zao kuona kama wataweza kuitoa tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na kuweza kuwakilisha nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. This time around kijana ambaye anapambana sana kwa ajili ya tasnia ni Harmonize. Harmonize kwa huu mwaka tayari kashatangaza kufanya vitu vikubwa viwili katika muziki wa Bongo Flava. Tayari Harmonize kashatangaza kufungua media house yake ambayo amesema ataifungua March mwaka huu, na mwezi wa pili huu Harmonize anaachia album. Lakini this time around Harmonize ametangaza kitu kikubwa ambacho anaenda kukifanya siku ya tarehe 14, na tunafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa pili itakuwa ni Valentine Day. Sasa Harmonize ametangaza kufanya kitu kikubwa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa huyu msanii Harmonize, au wengi wamekuwa wakipenda kumuita Jeshi, wengine wakimpa majina tofauti tofauti, wengine wakiweza kwenda mbali na kuweza kumuita mbunge. Ameweza kuposti video katika ukurasa wake wa Instagram ambapo aliandika Uganda tarehe 14 mwezi wa pili pull up, atakuwa Kampala akifanya show siku ya tarehe 14. Comments zilikuwa ni nyingi kutoka kwa Tanzania ambazo zilikuwa zikionyesha ni jinsi gani Harmonize anakubalika. Mtu ambaye anafahamika kama Samdaf kaweka emoji za fire, Konde Girl Kenya kaweka emoji za fire pia. Kadewizo kasema coolest gang, Chapatisti kasema dripping sauce. Gabriel Msuya kasema Konde Boy kiboko kabisa. Abdi Pacha TZ kasema jeshi. Watu wameendelea kuweka comment tofauti tofauti, kikubwa ni pale ambapo watu wanaweka matangazo. Mtu mwingine kasema komesha kabisa. Mtu mwingine kasema upo kwa mkopo Harmonize au umehamia 1 to 1. Watu wameweza kuweka comment tofauti tofauti. Mtu mwingine kasema nakubali miaka yote. Mtu mwingine kasema woza. Mtu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kasema itakufa mijitu. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma hii comment. Mtu mwingine kasema tisha mzee baba. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzidropisha katika ukurasa wa Harmonize kufuatia hichi kitu ambacho amekifanya kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa niaba ya Elly Media tunamtakia Harmonize kila la heri siku ya tarehe 14 ambapo atafanya show yake nchini Uganda. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.